Semeni subhanallah, semeni subhanallah walhamdulillah. Mmeiona pepo ndugu zangu Waislamu? Nzuri eh? Nzuri sana. Idkhulu ljannata antum wa azwajukum tuhbarun yutafu alayhim bisihafin min dhahabin wa akwabin wa fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun tilka al-janna allati urithtumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun kathira minha ta'kulun, mtapata matunda mengi tena hayo mtakula. Wa fakihatu mimma yatakhayyarun, na matunda wanayopenda. Mtaka nini utakikosa peponi ewe Muislamu? Wa fakihatin kathira, mengi, la maqtu'atin wala mamnu'a. Usifikiri utakatazwa, kuna shamba la fulani lina matunda fulani, shamba langu halina. Sivyo hivyo ndugu zangu Waislamu. Unalolitamani katika makasri yako, katika bustani zako yapo. Hauna haja ufunge safari uende sijui kuna katika sijui matunda aina fulani upande wetu hayaoti, haya yanapatikana Uganda tu, sijui ni matoke sijui mateke yanapatikana wapi tu. Hapana. Sallu ala Muhammad. Wewe unatamani katika bustani yako. Saqahum rabbuhum sharaban tahura, kinywaji kisafi, kinywaji kisafi. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Aya hizi tumeshazisoma. Ama ndugu zangu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia wanawake wa peponi, walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun, watapata wanawake waliotakaswa au waliotakasika, watakaa humo milele. Fihinna qasiratu tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan, humo watakuwemo wanawake waliotulia, watulizao macho yao, waliotuliza macho yao. Nenda leo katika senta shekhe, utafikiri wanawake wa umma leo wamekuwa macho kama indicator za magari, kwa kulia kushoto, kulia kushoto, kulia kushoto, kulia kushoto. Ndio maana anakwambia nini yule binti amepita hapa, inavyoonyesha amenipenda, ameniona, inavyoonyesha amenilike, amekulaiki. Kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu? Macho juu juu. Wanawake wa peponi, wanawake wa peponi duniani ni wale waliokuwa na haya, wanaojiheshimia, wale ambao wanainamisha macho yao chini. Fihinna qasiratu tarfi, watakuwa humo wanawake waliotuliza macho yao, hawajawagusa mtu kabla yao wala jini, hawajaguswa, hawajaolewa na mtu wala jini, wamewekwa tayari kwa ajili ya wale watakaojisubirisha nafsi zao. Kwa hiyo anayekimbilia zinaa katika dunia anajiharamisha. Ndugu zangu Waislamu, hawaingii peponi ila wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Ameiweka pepo Allah jalla fi'ala khassa au makhsusi kwa ajili ya wale wanaomcha peke yao. Kumbe ndugu zangu Waislamu, wanaokula riba, wanaolisha riba, wanaoiba, wanaozini, wanaofanya madhambi makubwa, hao wapo waamke, wapo mbali kabisa na pepo ya Allah jalla fi'ala. Waache madhambi yao haraka kabla hawajafa, kwa sababu hawajui. Juzi hapa ndugu zangu Waislamu, kijana amefunga ndoa katika msikiti huo huo, siku ya pili yake imeshuhudia kilio chake. Leo kaoa, kesho kilio chake kijana huyo huyo. Bado watu wanacheza cheza ndugu. Iqtaraba linnasi hisabuhum, hesabu yao imekuwa karibu. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, bado wamelala katika ughafla. Sasa nakuombeni ndugu zangu Waislamu, na kuomba ewe Muislamu, kwa dakika moja, kwa dakika moja nisikilize vizuri. Hebu enenda, ingia kidogo peponi kwa fikra zako. Fikiria sasa hivi wewe sio mwingine, upo katika mlango wa pepo. Nenda, hebu fumba macho kidogo, fumba macho, fumba macho yako, fumba macho na kuomba. Nenda sasa hivi kwa fikra zako, upo ndani katika mlango wa pepo. Unabisha hodi mlango wa pepo na unaingizwa humo. Unashtukizwa na mambo ambayo macho yako hayajawahi kuyaona wala masikio yako hayajawahi kusikia. Anharun, mito ya asali, mito ya pombe, mito ya maziwa, mito ya maji. Unaambiwa sasa hivi lile kasri ni kasri lako na wale wanawake ni wake zako. Unakuja kukutanishwa na kizazi chako, labda ni mme wako ambaye Alikufa miaka 50 kabla yako. Yule pale unamwona, Mwenyezi Mungu amekukutanisha naye tena peponi. Unaambiwa tamani ukitakacho, kama ni matunda au ni nyama, tamani unachokitaka, kati ya nyama, kati ya ndege, kitu gani unakitaka? Unataka uende katika mito ya peponi, unywe katika mito hii, au uogelee katika miti hii, au neemeke. Nenda katika kile kimvuli kilichokuwa upana wake au ukubwa wake mwendo umekamia. Wewe sasa hivi unaoneshwa hema lako lile pale, ingia katika hema lako. Unaoneshwa vazi lako la istabrak na sundus la dhahabu, unaoneshwa mikufu yako ya almasi, mikufu yako ya zumurud, mikufu yako ya fidda, mikufu yako ya yakuti, mikufu yako ya hivi na vile. Unaoneshwa soko lenu kule peponi. Unaoneshwa sasa hivi wale watoto ambao wametawanyika katika pepo kama vile lulu zilizotawanyika. Unaoneshwa neema zote alizokuandalia Allah, ni wewe sio mwingine. Unaingizwa peponi, katika pepo ambayo kila kitu ukitakacho, katika pepo ambayo hutohisi maradhi wala dhiki wala huzuni wala chochote. Kila kitu kibaya ulichokuwa nacho peponi sasa hivi kimeondoka, umekiacha. Mume wako yupo na wewe, watoto wako wapo na wewe katika starehe za milele. Umekwenda huko ndugu yangu Muislamu? Umekwenda huko? Yote haya uliyoyafikiria, wallahi si chochote si lolote mbele ya neema za Allah alizokuandalia peponi, si chochote si lolote. Na madhali bado unaona huoti, upo duniani, ifanyie kazi hiyo pepo. Tuifanyie kazi ndugu zangu Waislamu pepo. Pepo haiji kwa kulalalala, pepo haiji kwa alqili walqali wa kathratul maqal, inakuja kwa vitendo. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawatopata ila waliosubiri, hawatopata ila wenye hadhi kubwa. Allahumma, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu katika wale wenye hadhi kubwa na wale ambao wenye subra katika kila anachotaka Mwenyezi Mungu tusubiri ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo tunaweza kusema kwa wiki mbili mfululizo tumeishi ndani ya pepo. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitutoe, tuwe ametuandikia min ahli la ilaha illa Allah, atufufue siku ya kiyama maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Mmejua au mmejua baadhi ya neema za peponi, iliyobaki ni kuifanyia kazi ili tuende huko insha Allah taala. Iliyobaki kazi ni kwetu, tusali qiyam, tufunge, tuwe watu wa sadaka, tuwe watu wa Allah usiku na mchana. Semeni insha Allah Waislamu, semeni insha Allah Waislamu إن شاء الله تعالى. وصل اللهم على حبيبنا ونور قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا إنا نعوذ بك من عذاب النار، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب جهنم. نسألك اللهم رضاك والجنة، ونعوذ بك اللهم من سخطك والنار. نسألك اللهم رضاك والجنة، ونعوذ بك اللهم من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة لنا ولكل من أحبنا فيك. اللهم إنا نسألك الأهل يدا بيد حتى الجنة، الجنة جنة الفردوس يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمورنا وثبت أقدامنا وانصرنا على من ظلمنا وعادانا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين واقطع اللهم دابر أعداءنا أعداءك أعداء الحق أعداء الدين ولا تدع اللهم لهم من باقية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na mkono kwa mkono hadi peponi, na tusahawane mimi na nyie katika dua zetu njema. Jazakumullahu anni wa anil islami khaira.